Kata hii ya Bwawani kwa mwaka wa fedha 2022 23 na 23 24 imeweza kupata sio chini ya milioni 711,179,534, ambapo kwa kituo hiki cha afya wamepata milioni 358, ambapo kituo hiki kikubwa cha afya ambacho tumekuja kuona leo kitahudumia vijiji visivyopungua vinne: kijiji cha Bwawani, Kigongoni, Mongush na Temia Simba. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kata hii imeweza kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya kuwa na zahanati kwenye kila kijiji. Vijiji hivi vyote vinne ambavyo nimevitaja vina zahanati. Kwa hiyo hakika kazi kubwa sana inafanyika kwenye kata hii ya Bwawani. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumeona dhamira yake njema ya kutaka kuhakikisha kwamba toa kabisa vifo vya mama na mtoto. Na katika eneo kwenye majengo haya kuna jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, lakini nimeona kuna jengo la mama na mtoto ambalo hakika nimeona lina vyumba vya kutosha.
Kituo cha afya hiki kina manufaa sana kama kitakuwa kimeshakabidhiwa watu wakaendelea kutibiwa kutokana na shida nyingi za kijiji cha Bwawani. Kijiji cha Bwawani kina jiografia ya mambo ya mafuriko, kwa maana kuwa katika kuwa na wamama wajawazito pamoja na watoto ni shida sana kufikia kwenye vituo vya afya. Kituo cha afya kipo Nduruma, lakini miundombinu sio mizuri. Hivyo wamama wanayejifungua na watoto wa kliniki wanapata shida. Tunafurahi sana wamama wa kijiji cha Bwawani kupata kituo cha afya ambacho ni karibu, ambacho mama anaweza akatoka na ujauzito wake akafika hata kwa mguu. Lakini kipindi hicho cha zamani ilikuwa ni shida kweli. Wamama wamepoteza maisha yao kutokana na kujifungua nyumbani. Mtu anajifungua nyumbani, kumbe ufunguaji wake ulikuwa na matatizo, basi matatizo yakipatikana hakuna mwafaka, mama anabidi afe. Yaani kituo hichi kupatikana ni furaha sana, kwani kitaondoa hivyo vifo vya wamama na watoto. Hata wazee wanaweza kujikongoja wakafika hapa katika vitongoji vyetu mbalimbali.
Nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia kutujengea kituo cha afya kata ya Bwawani, na mazuri mengi ambayo ametufanyia pale kwetu. Amejenga madarasa matano sasa hivi yanaendelea. Kwa hiyo tuna shukrani kubwa na tunaomba Mungu amwezeshe ili afanye zaidi mengi zaidi ambayo ameshafanya.
Hichi kituo ni kweli kizuri kwa sababu kituo cha afya, kwanza mtoto anapozaliwa hajafikisha umri wa kuzaliwa, eneo lile la maternity inaweza ikasaidia pia. Hata mtu labda kama amefariki, kijengwa mochwari, utampeleka tena mbali. Mtu ana shida ya macho, ana shida ya meno, anakuwa anapata huduma karibu. Kwa hiyo kwa ujumla kata yetu hii ya Bwawani kweli kuanzia kwa uhuru wetu hatujawahi kupata.
Tumeweza kupokea takribani ya shilingi milioni 357 kupitia mradi wa TASAF, ambapo katika mradi huu ni ujenzi wa kituo cha afya, ambapo kwa kuanzia tunajenga majengo matatu: jengo la OPD ambalo litagharimu shilingi milioni 143, lakini pia jengo la maternity ambalo litagharimu jumla ya shilingi 121 milioni, lakini pia kuna jengo la nyumba za watumishi ambazo ni 3 kwa 1, 3 in 1, lenyewe litagharimu jumla ya shilingi milioni 92. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa kata yetu hii ya Bwawani itaenda kubadilisha maisha yao, lakini pia tutaweza kuokoa vifo vya kina mama na watoto ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanafata huduma hizi kutoka mbali. Kwa mtu ambaye anapata dharura kama kina mama wajawazito ambao wanafikia muda wa kujifungua, kwa kweli inakuwa ni mbali. Itapunguza mzigo ambao kata yetu ya jirani ya Nduruma ambao ulikuwa ni mzigo mkubwa kwa kuweza kuhudumia wakazi wa kata hii ya Bwawani, lakini pia kwa wakazi pia wa wilaya Ya jirani wilaya ya Simanjiro, wote walikuwa wanaenda kupata huduma kwenye kituo chetu cha afya cha Nduruma. Kwa namna moja au nyingine, hawa wakazi wa wilaya jirani ya Simanjiro watakuja hapa kupata huduma, na tunategemea zaidi ya wananchi 14,000 wanategemea kupata huduma.
Shughuli zilizobaki ni kufunga lenta, kupiga kebo, bati, kuweka madirisha, kupiga rangi, kuweka tiles na finishing kwa ujumla. Tibu za mradi kutoka TASAF ni miezi 12. Ila sisi tumejiwekea miezi 6 kusema kwamba mpaka mwezi Oktoba tarehe 31 mradi wetu umekamilika. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia hii miradi, kwani ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wetu. Hatuna kituo cha afya kwenye kata yetu ya Bwawani, walikuwa wanafuata kituo cha afya kwenye kata jirani ya Nduruma.